Yes, hello guys. Hope you're doing fine. It's a fine morning. Kumenyesha. Sijui kama kwenu kumenyesha.
Sana na kuna baridi.
Kama kwenu kumenyesha, andika hapo rain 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 go away. Hii baridi, unajua kuna watu wako single kama Mary.
Jamani, nashindwa nitapeleka wapi?
Lakini Mary una managing aje? Hiyo saa unatokanga hapo unaendanga kwa nani?
Ah, Bella, sasa wewe unaweza tu enda kukutana tu na mtu yeyote hapo na kaa umjui.
Wewe ni mtu mzima. Wewe ni mtu mzima.
Ah ah. Nakuanga makazi, kazi huku kazi kule. So
Yeah, so guys, I wanted to update you about Mirriam. Jana ametusumbua. We, hiyo kutusumbua ametusumbua. At least Mary kuna daktari alitaka mdunga sindano ya kulala, basi sasa amelala kuamka. Anataka tu mtoto. Imebidi amecheza na kina Lucky kama Sami.
mi nilikuwa nacheka kwa okay, si kuwa nacheka kwa ubaya, lakini venye Lucky anamuongelesha dha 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 dha, na yeye tena anajibu hivyo.
Na yeye pia anamnini. Lakini ni depression. Itaisha tu.
Itaisha.
Itaisha. Ukianza kuongea naye vizuri itaisha.
Lakini
Juu lakini anakapitia.
Odi.
karibu.
We, ulikuwa na mgeni leo?
Ninashindwa kwani ulikuwa
Karibu.
karibu mam, karibu kiti.
Habari zenyu.
Nzuri.
Nzuri.
Mimi nakuja hapa kwa shauri.
Karibu kiti.
Napotea.
Mjukuu wako ama mjukuu?
Mjukuu yangu ya msichana yangu.
Mtoto wa msichana yako.
Mtoto ya msichana yangu.
Msichana mgani?
Mam, msichana mgani? Unajua sasa ni
Msichana yangu ni Mirriam.
Na mjukuu wake amepotea.
Mjukuu yangu anashapotea. Waliniambia mjukuu yangu anashapotea. Ndio nakuja kuuliza.
mam, okay, kwanza niulize, unajua sasa siwezi jua weni. Okay, wewe umesema we ni mama ya Mirriam. Nani amekuleta hapa? Because hatuwezi.
Mimi waliniambia huko, niambia kama unaenda hivi unaenda hivi unaweza fika. Wananiambia unaenda kwa ofisi, ofisi hiyo hiyo inakalia na keti rate. Sasa
Mam, ni kama umepotea juu nikiangalia hizi viti ni green. Sasa
aya, hata kama unaniambia mimi napotea, mimi nashaingia hapa, mimi nashachua.
Umeletwa?
Mimi nashachua.
Nani amekuleta wewe tumuone?
hebu confirm huko nje.
Mimi nachua.
Inaweza kuwa amekuja na mtu.
Nani anaweza kuwa amemleta?
Mimi nachua.
Mam, okay, mam, ulidirectiwa ama kuna mwenye tu mmekuja na yeye akakwambia enda
Huku nje hakuna mtu.
Ah, bana, bali nilikujia, bali nifikisha huko kwa keti huko nje huko.
uingie pale?
Hakukuja kunionyesha paka hapa. Baliniambia we enda paka ukafika huko.
Nani hao?
Mam, nani yao? Unajua sasa okay, juu umekuja hapa umeambiwa enda pale. Umepitia kwanza kwa nyumba ya msichana wako ndio kuja hapa.
Hapana, mimi siendi kuenda kwa msichana. Kama wanakuambia kitu mwenye msasi unaumwa.
Sasa umetoka tu, umesema umetoka oh, umetoka
Natoka Nyeri.
Mtoka Nyeri.
Nyeri.
Natoka Nyeri.
Okay, umetoka Nyeri mpaka hapa, umekuja tu direct hapa.
Mpaka hapa.
Mam, okay, karibu sana lakini najua hatukuwa tuna kuexpect na tena hatukuwa tunajua mgeni anakuja because mambo venye iko, mambo ni mengi huku.
Nani alikwambia mtu mjukuu wako amepotea?
Ziwacharani waliniambia mchukuru alipotea, mchukuru yake anashapotea. Sasa msichana yangu huyo mwenyewe naye ajui kuchunga mtoto. Sasa sijui msichana alifanya nini ndio mtoto akapotea.
Okay, Mirriam hajui kuchunga mtoto.
Mirriam hajui kuchunga mtoto vizuri. Sasa ona mtoto wanamuiba sijui wapi, wanashamuibia sijui wanashauza mtoto.
Nani wanauza mtoto?
Nani wanauza mtoto?
Si mtu mwenye anapata mtoto anatangatanga huku huku.
Kalia hapa ndio ukuwe
Yana
Unakaa kwa hiki.
comfortable basi.
hivyo mtoto anaenda.
Kaa hapo ndio ukuwe comfortable. Walikwambia walichukua mtoto na wakaenda.
Balichukua mtoto anashapotea. Sasa msasi mimi nasikia vibaya. Naona nini roho yangu nachafuka sasa ndio nakukia hapa.
Na uliambiwa sisi, okay, unajua umesema umekujia hapa mjukuu wako. Uliambiwa sisi ndio tuko na mjukuu wako.
Hapana, unaniambia ni uende hiyo kwa ofisi, uende ulisie huko. Utapata watu wenye batawezi kukuelezea hiyo huyo mchukuu yenye mali alienda.
Unajua sasa hatuwezi jua haswa juu umeambiwa uende kwa ofisi. Okay, unajua ofisi huku ni mingi.
Hapana, hapana, hapana.
Si umeambiwa kwa vitu za red.
Umeambiwa huku nikiangalia ni green mama.
Na hii ni green.
Hii ni green.
Aya, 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 hata kama mnafanya nini nyinyi sasa, nyinyi yenye napata hapa mnawezi kunipea laini ya kupata mtoto. Hiyo tu.
Mam, okay, umesema Mirriam ni mtoto wako na mtoto mjukuu wako amepotea. Bwana yake Mirriam umeweza kuongea na yeye ndio ukajua haswa mtoto amepotea.
Si ndio bwana ya Mirriam kama nampate na yesi kumchua na yesi nielezea hiyo maneno. Mimi nataka wanielezee hiyo maneno mahali yenye mtoto alienda. Hiyo tu.
So umetoka Nyeri na umeacha bwana yako watu, umekuja peke yako.
Ah, bwana yangu huyo alikufa kitambo. Mimi ndio iko.
Alikufa kitambo huko Nyeri.
So mam, okay, pole sana. Kwanza acha niseme ni pole sana, lakini sisi hapa haswa hatuna mtoto, hatuna mjukuu wako. Hata sisi tunafanya jitihada ya kuweza kumtafuta tumpate, turudishe mtoto mjukuu wako kwa mikono ya mamake.
Sasa mnesi mnitafutia msichana mwenyewe akuje nimuone, ndio mnitafutie mjukuu.
Mama, hukuongea na yeye
Nija kuongea na huyo na msichana.
Na bwana yake hujaweza kumpigia mawasiliano?
Na hao wote kama msichana anaonekana, pengine bwana naye ataonekana. Hiyo tu.
Lakini mam, kusema tu kweli, sisi hapa hivi hatuna mjukuu wako. Hata sisi tuko pia, sisi tuko tu heka heka za hapa na pale, tunamtafuta.
Pia sisi tunamtafuta.
Ndio hata sisi hii mambo yote tuondokee, manake imekuwa mambo mingi sana na msichana wako anapitia mambo mingi labda kwa kupoteza mtoto.
Si ndio nataka sasa msichana mwenyewe iko wapi? Msichana mwenyewe iko wapi? Hiyo tu.
Msichana.
Msichana mwenyewe unaweza kunionyesha huyo msichana mwenyewe.
Unajua sasa msichana wako yeye zako, lakini sasa ni venye asikii vizuri.
Asikii vizuri.
Kwa shauri ya mtoto anashapotea.
Mam, hata unajua sasa hii mambo yote hata sio sisi tunafaa kuwa tunaulizwa juu nikiangalia haswa mtoto alipotea kwa mikono ya wazazi wake. Hakupotea akiwa hapa.
Na ungefaa kukuongea na wazazi wake, maybe hata uchukue huyu kijana yake umuongee na yeye.
Ingekuwa hapa tungeweza. Umuulize.
Si ndio kama napata kijana inesi niende mnitafutie kijana ama mimi niende nitafute.
Nani amekuleta? Unajua kitu kinanishangaza?
Mam, unajua kitu yenye tunashindwa ni nani alikuleta.
Uko sure sio kijana amekuonyesha hapa kwa heshima. Hajakuleta.
Na uhusiano wako na huyu kijana mnaongeanga. Unajua ni kama mnaweza kuwa mnaongea kando. Siwezi elewa. Okay, huu mume wa Mirriam unamtambua vizuri?
Si ndio sasa huyo kijana akunielezea, kumbe wanaficha sijui wanashauza mtoto mchukuru yangu, hawezi kunielezea, hataki.
Huu bwana, okay, mam.
Ndio nakuja naona kutoka huko Nyeri kufika hapa.
Ndivyo nauliza mam, huu kijana unamjua haswa? Okay, ni bwana ya msichana wako, lazima unamjua kiundani. Unamjua kivipi?
Si ndio huyo kijana namjua
Ni mtu
Ni
vizuri.
mzuri ama ni mtu mbaya?
mtu mzuri ama ni mtu mbaya? Juu
Huyo mtu mzuri alikuwa ananitetea kila kitu, chakula kila kitu ananinunulia, ananipea. Kila kitu ananipea.
Unamaanisha na kufanyianga shopping, michele, sukari, yanga vitu.
Ananishopia, kijana mzuri hata mwenyewe ndiye alinileta na gari, ananionyesha hiyo keti. Sasa pengine ona nakufika hapa mnaniambia huyo mtoto sijui mahali yenye iko.
Oh, yeye ndiye alikuleta hapa.
Yeye mwenyewe hakunieleza.
So si majirani walikuleta.
Ai, si nilikutana na huyo kijana kwa njia, anasema yeye kumbe huyu ni mama, akanibeba.
Kwa hivyo kijana wako ndiye amekuleta hapa.
Anileta hapa paka koketi.
Oh, mam, unajua wacha sasa, hebu nikuulize tena. Mam, uko sure bwana ya Mirriam ndiye amekuleta hadi hapa kwa gate ama unajua saa hii mam, miaka zako zimesonga.
Usidanganye.
Ananileta, lakini sasa sikuelewa mjukuu anashapotea.
Mbona hajaingia?
Mbona hajaingia huku kwa sababu amekuleta?
Sasa mimi naelewa, si mimi sijui, mimi nimuache huko na gari yake. Sijui mali yenye alienda sasa.
Tena hujui penye alienda ama mumekutana, mulikutana hivi macho tena.
Mimi sijui. Tulikutana na yeye kwa njiani huko.
Mam, si kwa ubaya lakini mam, ulikuwa umekula kitu ukikuja?
Yeye ndiye alikwambia mtoto amepotea.
Mimi hakula kitu, mimi niko na njaa.
Kwani kijana hajakubaia kitu na ni mzuri?
Ai, sasa mimi nilikuwa nafikiria mjukuu yangu hakunipatia, nikupea kitu nakula nakula. Mimi hata iko na njaa.
Hata mama na complicate, mara walikutana kwa barabara, mara alimleta hapa.
Mimi niko na njaa. Huyo kijana vile aliniambia hiyo maneno. Ayayaya.
Na mam, niulize, huu kijana unamjua aje? Juu unasema ni mtu mzuri. Kwani ni mtu mwenye ashai kufanyia kitu mzuri ama unajua
Sasa hata kama ananifanyia kitu mzuri, sina wacha kwa nyumba. Sasa hii masukuri inanifanya ndio na mimi nashawacha huko, mimi sipiki.
mlishai kutana na kijana? Mirriam alishaileta, ndio nauliza swali ni Mirriam alileta kijana akakwambia mam, huyu ndio kijana wangu nataka nioleke kwake, ama unajua siwezi
Mimi nikutana naye kwa njia, si kukujia kwangu.
Ukakubali.
elewa.
Okay, alimuoa kihalali.
Alimuoa akaleta ngoko, akaniletea mang'ombe. Sasa nafikiri wanashaishi vizuri, ikafika mahali naona mtoto anapotea, ndio nastuka hivi nakuja kutafuta.
Hiyo kijana anatoka wapi?
Kijana anatoka Bungoma.
Ngoma.
Bungoma walikutana aje na Mirriam juu umesema umetoka Nyeri. Kwa hivyo Mirriam ni wa Nyeri.
Si ndio wasichana wanatembea na wanaume wanatembea. Sasa mimi niliona huyo mwanaume ni mzuri, nikamwambia kumbe huyu napata huyu mwanaume mzuri, acha nitafute msichana yangu.
Kwa hivyo in short tunamaanisha wewe ndio uliconnect Mirriam na huyo bwana
Utafute msichana yako.
Si ndio?
yake.
Ah.
Ulimtoa Bungoma.
We.
Ndo ukatafuta sasa Mirriam mka eh?
Nikamupea.
Kampea.
Kwa hivyo msichana wako, wewe ndio uliozesha msichana kwa kijana. Umesema kabisa huyo kijana ni mzuri, alilipa.
Alilipa mahari yote.
Huyo kijana ni mzuri.
Alilipa mahari yote.
Alinipia mali yote, ananipa mang'ombe, ananipa na mbuzi. Hiyo.
Unajua mama, tunakuuliza hivyo maswali ndio tuweze kujua kama we ni mama Mirriam ama wewe tu ni mtu mwenye umetoka tu huko ukakuja.
Kama wewe ni mama Mirriam.
Unaelewa mama? So najaribu kuuliza hivyo ndio tuweze kupata njia thabiti ya kufuatilia hii mambo ya hii mambo.
Mambo ya mtoto.
Mam, kwani tena umejisahau? Ni nakuongelesha.
Hii kusahau mtoto.
Kwani ama
Siwezi sahau mtoto. Hiyo mtoto ndiye anakuwa wa kwanza.
So ndiye ndo sasa bwana Mirriam akakwambia mtoto wako hapa. Na sasa sisi tukikwambia yuko hapa, ni yeye ndiye ako na yeye.
Si pole baba mimi anaima nini huyu mwenye alioa Mirriam anitafutie nini? Mimi pole anitafutie mtoto. Hiyo tu. Nimuone.
Yeye alikwambia ako hapa.
na
Anajua yeye mali yenye mtoto iko.
Yeye anajua.
Mam, sasa niulize, unataka kuona msichana wako ama wewe umekuja tu kuchukua mjukuu uende?
Nataka nione wote, nione msichana yangu. Sasa kama naona msichana, inaona pengine naona mjukuu. Si watanitafutia.
Nani ata mam. Okay, si hatuna ubaya. Kusema tu kweli hatuna ubaya na usi. Unajua wewe mama tunakuheshimu juu unaweza tamka neno la laana kwetu na saa hiyo hatujafanya kitu chochote kibaya. So ndio najaribu kuuliza hivyo ili tuweze kujua haswa huyu mwanaume mwenye unashinda ukisifia ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri. Juu kwa njia nyingine tunafaa kujua nani mzuri na nani ndio mbaya mama.
Si pengine huyo msichana yangu anasha tupa mtoto ndio sijui anaenda wapi.
Unaelewa?
Msichana wako ametupa mtoto.
Hey, sasa mtoto anapotea aje? Mtoto alipotea aje?
Sasa kama ametupa mtoto hapo ulikuwa unakuja kufanya nini?
Sina kucha niulize pole mtu yenye anapata nimuulize banionyeshe mtoto.
Na mama, ungeuliza tu hiyo kijana wako, umuulize mtoto wako wapi, kwa sababu mtoto alipotea kwa mikono yao.
Mtoto alipotea kwa mkono yao.
Mam, sijaongea vibaya. Unajua naogopa sana unaweza nirushia ne.
Hapana, mimi nataka kitu moja tu. Pole mnionyeshe hao watu. Mimi sijui ya sasa mali yenye iko.
Watu wa gani?
Sio watu yenye wanapotesha mtoto.
Watu wanapoteza mtoto ni hao wamekuleta na gari.
Si ndio? Kumbe si unaona unanielezea. Si unaona unanielezea.
Umeletwa na nani na gari?
Naletewa na kijana yangu wa msichana yangu.
Huyo ndiye ako na mtoto.
Wewe ndiye ako na mtoto mama. Ni venye tu hajakueleza ako na mtoto.
Oi. Kumbe walinipoteza tu. Hakunieleza mtoto yenye mali iko tu, walinipoteza tu. Mimi nitangatange huku, nitangatange huku tu.
Najua unawekwa mawazo mengi, lakini si tunajaribu tuwezavyo tuweze kupata mtoto. Unajua sasa sisi hata sisi watu wanakuja hapa tunataka mtoto wetu, tunataka mtoto wetu. Sasa tunashindwa sisi tunawatolea wapi mtoto, na si ati tulichukua mtoto na tukamficha huko.
Ni kijana mwenyewe iko wapi? Huyo tu huyo ni mwenyewe.
Si amekuleta alafu akakwambia anaenda wapi?
Anauliza msichana wake.
O msichana.
Mam. Msichana wako yuko, lakini ni venye hasikii vizuri. Na kama utainsist sana tumlete, ni hasikii vizuri mama, hasikii vizuri.
Si ndio? Si huyo ni wangu, hata kama hasikii vizuri natakiwa nimuone.
Unataka mtoto wako ama unataka mjukuu wako?
Si hao wote ni wangu.
Okay, naweza endelea kukuuliza maswali ama unajua sitaki.
We niulize. Yenye nashika, yenye sikii vizuri. Ndio wachana yeye ni mimi, acha yangu ya kuonyesha kwa watu wawili, mnionyeshe hata moja.
Mama, okay, first of all, hatujui penye wanaishi. Mimi haswa kama rafiki yake sijui penye anaishi.
Si mumpigie simu.
Hujui penye msichana wako anakaa na bwana yake.
Mimi sijui. Mimi nataka mumpigie simu.
Wa? Bellah leo tumepatana na nini? Mam, nataka okay, tutampigia simu lakini ni vizuri ujieleze haswa. Umesema wewe unatoka Nyeri, bwana yako alikufa kitambo na pia sijui kijana wewe ndio ulipatia Mirriam kijana na wewe umekuja kwa njia moja unataka Mtoto mjukuu wako.
Mjukuu yangu waniambia anashapotea.
Hakuna mtu mwingine mwenye anaweza kuwa amekwambia ameona mtoto mahali. Namsaidia. Kwa hivyo unataka tu kuona msichana wako,
Nataka nione msichana yangu.
Si mjukuu.
si mjukuu tena.
Ai, mimi nataka nione msichana, pengine ndio hao wenyewe wanitafutie mtoto nimuone. Wanitafutie mjukuu yangu.
Lakini mama uko smart.
Hey! Tujua nikuwe smart. Hey. We.
Nimecomment tu wewe uko smart na wewe ni mama mwenye unajiheshimu pia, na pia si tunakuheshimu. So kwa upande wa mjukuu tunafanya jitihada zote tuweze kupata huyu mtoto.
Nitafutie, nifanye fanyie haraka. Si unajua mimi natoka mahali, natoka Nyeri ni mbali, huko kwa shamba kwa kulima huku. Sasa mimi natoka mbali, mnifanye fanyie haraka, nitakuwa usiku.
Unatoka je Nyeri na unaongea kama Mluya?
Hii hapana. Mimi naoleka huko.
Wewe ni Mluya? Umeoleka Nyeri.
Mimi Mluya ne mimi naoleka huko.
Buche. Mapendi.
Hmm?
Mama.
Obendi.
Uko
Bedi.
Sawa mama.
Hausikii Kiluya?
Nasikia vizuri.
Anasikia ni venye tu hataki
Obendi.
Nasikia vizuri.
Unaangalia nini?
Mam, ama kuna mtu wako hapo nje mam, unaangalia?
Director, hebu angalia mtu huku nje.
Nikuangalilie. Mam, mam. Tunajaribu kukuongelesha. Ni mama ya Mirriam, mama ni.
Mnaniongelesha na mimi nataka watu yangu niwaone. Mnaweza ongelesha mimi ni usiku inaingia. Mimi sioni watu.
Mam, hata kama ni kwenda nyumbani.
Banashapotea ama nini?
Okay, hakuna mwenye amepotea. Kama ni nyumbani tutakupeleka tu. Lakini ni vyema pia tujue wewe kama mama Mirriam unajua lipi na hujui lipi. Na haswa ushaambiwa na majirani kana kwamba mjukuu wako alipotea. So mama, usikasirike ukiona tukikuuliza maswali hivi. Si ni kweli? Mam. Mam.
Mama, wewe umetoka wapi Western kwenu?
Nataka kutu.
Kwa sasa nyinyi mnaniuliza maneno maneno mingi mimi sitakangi. Mimi sitakangi maneno mingi.
Tunataka tu kujua kama ni ukweli.
Hapana. Mimi nataka kitu yenye tunanileta nashawaelezea, mniambie hiyo kitu yenye nataka.
Mam,
Hiyo tu.
mam, ni swali tu.
Mnaweza mimi nashaibiwa sasa.
Mam, si tuangalie.
Nataka haraka.
Wachana huyo, hata hakuna kitu yenye anafanya.
Haraka.
We director usimulike mam. We tuangalie tu. Umetoka upande gani wa Western?
Mimi nataka Ruaraki.
Eh?
Mimi natoka huko nini, huko Ruaraki huko.
Huko ni wapi? Kaunti gani?
Kaunti gani mam?
Pande gani yenye mnaniuliza?
Bungoma, Kakamega, Busia. Wapi?
Ni Busia.
Busia.
Oh, we ni wa Busia.
Mimi wa Busia.
So, alafu ni hadi mpaka nimeshinda kumuuliza.
Tunajua aje ni Mama Mirriam.
Okay, tunajua aje we ni mama Mirriam?
Mtanijua.
Unajua pia sasa hii watu tu kukuja tu hapo wanasema mimi ni mtu fulani, mimi ni mtu wa Mirriam, mimi unajua sasa.
Mirriam mwenyewe kama anaingia hapa atanijua mimi ni mama yake. Kama nyinyi, kwa maana nyinyi naona nyinyi ni wakeni mwezi uelewa mimi.
So, mam. Hatujakataa.
Si wewe unaweza enda urudi kesho labda.
Hai. Sasa niende nirudi kesho. Ni mimi huku ni mkeni.
Sasa si unapigia mwenye amekuleta kukujia.
Yeah.
Unajua pia si unataka kuona msichana wako. Si ati tuko na yeye hapa hapa.
Ni mgonjwa.
Msichana wako ni mgonjwa. So unaona huwezi ona msichana wako akiwa mgonjwa, Najua maybe hata inaweza kutraumatize uone msichana wangu hata unaweza, unajua inafikanga mahali mtu hata anatoa manguo.
Atakuwa amepona kesho.
Sasa mam, tunaomba tu
Sasa niende.
tumesema tu yani unaweza enda urudi kesho.
Unaweza rudi kesho.
Hai. Sasa kuna si kama mnakuwa mnampigia simu mtu mwenye iko naye anaishi kunielezea sasa yenye iko ndio niende. Sasa niende hivyo.
Nasema tu maybe urudi tu kesho labda tutakuwa tumempata. Ama unaona aje?
Hata tutakuwa tumeleta msichana wako hapa at least mkutano.
Hakuwa hata
Mimi siendi. Mimi nataka mnionyeshe. Mimi natoka huko ng'ambo.
Mimi najua huko watu wenye wanaweza tengeneza huyo msichana. Kama anakuwa anakonjeka, mimi mwenyewe nitajua bila atapona.
Lakini mama, hata tukimleta hapa saa hii hakuna kitu yenye mtaelewana na yeye.
Hapana. Hapana. Mimi nataka mnionyeshe saa hii watu yangu niwaone. Hiyo acha yenye ninileta hapa mimi.
Mam, okay.
Unajua tu
Come to down.
Msiniambie hivyo. Hata mimi sikali.
Mam, unajua tunapiga hesabu ya unaweza unaona mvua pia inanyesha huku nje.
Hata kama mvua inanyesha, kama mvua inanyesha, mtu kama anatembea na acha yako ya wale kuona watu wako lazima uwaone. Ni lazima uwaone.
Lakini ndio tunajaribu kukuambia,
Mnitafutie.
tunakuja
manake mjukuu hayuko hapa na msichana wako pia hayuko hapa.
Ai. Ai.
Unaweza tu kuja kesho.
Hawa yote mnajua, nyinyi mnajua hiyo mjukuu mali yenye alienda. Ninyi mnashaelewa hiyo maneno.
Mama, tujui penye mjukuu wako yuko.
Ai, mnataka nitoe manguo ndio mnionyeshe. Hey,
Mama, hapana. Hapana.
mnataka nini?
Mam,
fanya
Mimi naona najaribu kuwaongeleza mtaki kunionyesha. Ni mnionyeshe.
mam, usitoe manguo please.
Nionyeshe mimi, nionyeshe mimi.
Hiyo ni laana, hiyo ni laana.
Mimi ona mimi ni shosho sasa. Nitafanya nini? Hata huyo msichana yangu ndiye ananisaidia mimi, mimi mgonjwa na konjeka, hiyo msichana ndiye ananisaidia mimi. Sasa nyinyi?
Sasa kama Mirriam anakusaidia, mbona tena unasema kijana wake ni mzuri sana kushinda msichana wako?
Hapana, hapana.
Kwani upendi msichana wako?
Wachana na kijana. Wachana na kijana.
Oh, tusiongelee kijana wako.
Hiyo wachana na kijana.
Lakini mam, fanya tu hivi ndio kuwe tu sawa, ndio ukuje tu ukiwa tu sawa.
Mimi sikuji.
Sasa unajua sasa Mirriam si ati ako kwa hali njema.
we haki ndio tumepatana na nani?
Nakuambia.
Siendi.
Kwa hivyo utakaa hapa mpaka kesho.
Si mnitafutie. Ona nakujia usiku nitafutie.
Utakaa hapa mpaka kesho ndio tulete msichana wako.
Aya, mimi sikai kesho. Mimi sikai.
We? Leo bellah ni kama leo mambo haiendi.
Mimi sikai.
Sawa, okay.
Keti tu basi tujue venye tunaweza
Ai.
Kusaidia. Hatuna mjukuu wako lakini nani msichana wako tutaweza mleta.
Mirriam tunaweza mleta.
Unaweza tulia basi tuende tu.
Niletee msichana, niletee.
Sawa basi keti.
Niletee nimuone.
Keti.
Mam, keti. Just have a seat. Keti tu, keti tu.
Acha nakaa hapa dakika 5 nione msichana. Hiyo tu.
Umesemaje mam? Najua sija.
Dakika 5 mniletee msichana yenye nangojea.
Okay.
Si tunasema tunaelewana hiyo? Tunashaelewana hiyo.
Hatujaelewana vizuri lakini ni sawa tu tumeelewana.
Hapana. Nyinyi fanya fanya vyenye nataka.
Lakini mama, mtu mwenye alikuleta hapa maybe sasa ndio tunataka kujua alikosea pia juu analeta.
Sio kuwakosea. Hata ikuwe kama wewe, no msasi nao nalia.
Naelewa ndio ni uchungu pia ukisikia mjukuu wako amepotea, lakini tunafanya mam, nimekwambia tunafanya jitihada zote na juhudi zote za kupata huyu mjukuu wako. Na kwa sababu msichana wako, okay, tunaweza sema pia yeye najua hayuko kwa hali nzuri maana ya kupoteza mtoto.
Ai, mimi nashajua. Mimi nashajua nyinyi mletee mimi mwenyewe natafutia. Na najua yenye kama atapoa.
Tulikuwa tunataka tumpeleke hospitali alafu akikuwa
Ai, hapana. Hapana.
bellah.
Mama, endo mlete.
Nenda mniletee.
Unajua venye alikuwa anarukaruka usiku.
Hapana. Naruka ruka nini?
Acha muende, si muende.
Hiyo ndio tunangoja.
Oh, unangoja kumuona. Lakini mamu, in case uone kitu yoyote mbaya, usikasirike.
Yeye enda tu, nyinyi endeni tu.
Tutungojea hapa.
Utangojea ama utatoka, unajua unaweza.
Tutangojea Mimi sitoki. Mimi nangojea hiyo tu nitoke niende nini? Mimi ninangojea huyo. Enda mniletee.
Hebu tuende mbele, unajua sasa. Mam, wacha basi, wacha tushughulikie haraka haraka kuja.
Haya, ni karibu.